Yeah. Vipi, mbona usiku kuna shida?
Yeah. Kichwa kinaniuma. Unaweza kufanya kidogo cha maumivu unisaidie?
Ndio inacho. Ngoja nikuchukulie.
Hapana. Kila labda elezea juu ya hisia zangu.
Kani, yapaswa utambue kuwa mimi ni shemeji yako, tena mke mkubwa wa kaka yako.
Shemeji. Shemeji.
Kani, hicho unachokitaka kwa sasa hakiwezekani, kwa sababu ni dhambi, haimpendezi hata Mwenyezi Mungu.
Hata kama ni sababu nilikuta kuipata kwako.
Mnaninyima usingizi, silali, naiwaza kesho yenu hodari, japo mimi ndo kaka mkubwa, kaka mkubwa, hekima ya kaka mkubwa, kaka mkubwa, japo mimi ndo kaka mkubwa.
Mke wangu, mbona unalia? Shida nini?
Mume wangu, mara ngapi nikuelezea juu ya maisha yanayopitia hapa nyumbani? Wadogo wake wananitesa, wananinyanyasa.
Mke wangu, usijali, hizi shida ipo siku zitakwisha. Nitaongea na wadogo zangu kwamba hiki unachokifanya hakimpendezi hata Mwenyezi Mungu. Sawa mama?
Kaka. Kaka.
Oh, Malaika.
Shikamoo.
Marahaba, habari za asubuhi ndugu yangu.
Nzuri.
Nadhani nilikupatia pesa ya matumizi ya shule. Vipi? Haijakutosha?
Inatosha.
Ehe.
Kuna jipya? Niambie mdogo wangu.
Naomba tukaongelee nje.
Sawa, nasikia.
Sasa kikweli mambo yanayoendelea humu ndani mimi sipendezwi nayo kabisa.
Mambo gani tena mdogo wangu?
Sio kina kaka na kina dada.
Wafanya nini?
Yaani wifi akipika chakula, dada Chipa na mwenzake wasipoweka michanga wanaweka na chumvi kwenye chakula ili yeye aonekane mbaya.
Sawa mdogo wangu. Wewe usijali kuhusu hilo, mimi nitalifanyia kazi. Wewe wahi shuleni, hiyo swala niachie mwenyewe. Sawa. Oh, sorry. Mimi naenda kazini, nikitoka kazini sijui nikuletee nini?
Niletee chocolate.
Taoza meno wewe.
Hivi vitu ni vitu vya msingi vya mimi na wewe kukaa chini tukaongea. Habari za kuwa unachukua pesa unaenda kutumia yote, hiyo swala siwezi kukuelewa.
Oh, kwa hiyo mimi ni mtoto unanikoromea.
Haimaanishi kwamba nakukoromea, tunaelekezana tu maisha ya kweli, si kama elewa. Sio kwamba nakupangia mipaka au kwamba eti mimi kwamba nakuzidi. Hapana, mimi ninachofanya ni kuwekeana sheria za matumizi ya pesa kwamba bwana hapa kuna 30,000, 15,000, 15,000, tunaenda hivyo. Udugu hatuendi hivyo brother. Huwezi ukatumia 20,000 alafu mimi nikatumia 10,000. Inawezekanaje?
Kwa hiyo mimi kutumia kwako imekuwa changamoto, lakini za kwako mimi natumia, si ndio? Mimi pesa zangu tupangiane. Ila wewe za kwako ndo unanipangia. Nafikia tu sasa unanikoromea kama vile mimi mdogo wako, si ndio?
Naongea hivi nikiwa namaanisha pesa natakiwa zitumike kwa purpose. Kama ni 30,000, wewe 15,000, mimi 15,000. Sio habari wewe unachukua 20,000, mimi unaniachia 10,000. Hapana, haitowezekana. Wewe. Kwa hiyo ina maana hapo umekuta visiki na sio watu, si ndio? Yaani inafikia stage unaota makucha, unajiona wewe ni mama mwenye nyumba, unachagua leo tusalimie, leo usitusalimie, si ndio maana yake?
Nasalimia alafu hivyo hamjanisikia.
Eti nimwasalimia. Umemsalimia nani? Sina kuuliza umemsalimia nani? Unajua kaka, mimi kila siku nishamwambia, najitahidi kumwambia kila siku, ananiona mimi mnafiki. Huyu mwanamke sio wa kumuoa. Mwanamke kama huyu sio wa kukaa ndani. Changamoto zinazopelekea mwanamke kama huyu aonekane sio wa kukaa ndani, cha kwanza, hajui kupika. Umeona pale ile siku amepika chakula ni michanga kibao. Cha pili, hajui kufua. Cha tatu, hana muonekano kabisa wa kuolewa.
Msalimia sauti ya wewe. Kama huku tunakusikia. Hapo ndio tumeshindwa kukusikia kama unatusalimia. Eh? Afu wewe unadharau tunaongea, umesema huko, si ndio? Hebu sogea. Kwa hiyo mtu wangu unajua kusalimia, si ndio? Eh? Alafu unajua wewe na kiburi cha chini chini wewe.
Karibu kagonga bwana.
Wewe unajua kusalimia?
Si unaulizwa hujui kusalimia?
Unajua kusalimia?
Yes kaka.
Raymond, nimefanya nini mke wangu?
Tafuta hivyo nafasi kwa hiyo akawa amelalia meza lingana akaanguka.
Shemeji yenu amekuwa kama mama kwenu, mnajua. Sasa kwa nini mnamsumbua mpaka anajuta kuwajua? Mmekosa hata chembe ya heshima, hata chembe ya huruma.
Oh, Malaika, habari yako mdogo wangu?
Nzuri, shikamoo.
Marahaba, naona unajisomea.
Ndiyo.
Ehe, vipi? Hawa ndugu zako wako wapi?
Wako chumbani kwao.
Sawa, naomba uniitie. Nyie, hivi mnaweza mkanipa sababu ni kwa nini hamtaki kuendelea na chuo?
Bro, mimi sioni kama kuna umuhimu wa kuendelea na chuo kwa sababu watu wengi ambao tumesoma nao chuo mpaka sasa wako mtaani, tunatumia mambo yetu. Naona kama ni kupoteza muda.
Hivi Raymond, unatambua kuwa mnachokifanya ni kwa ajili ya kutengeneza msingi mzuri wa maisha yenu?
Kaka, kila siku hauchoki kuzungumzia hilo swala. Chuo chuo. Sasa ni muhimu, si ukasome wewe. Afu mimi na njaa, mwambie shemeji abadilishe msasi mimi kile ni pale. Oh, ile pale.
Mwanda. Bora.
Nilipitia changamoto kuwalea ninyi, kumbe nilipuliza moto.